2 Corinthians chapter 8 and verse number 1. Asubuhi nimekuwa nikishiriki juu ya neema ya kusubiri Mungu. Hatuwezi kusubiri Mungu ila ni kwa neema yake. Kuna mambo inatokea unasikia kama huwezi kuendelea, lakini neema ya Mungu inapokuwa juu yako unakuwa na uwezo wa kungoja na kumwambia Bwana, bado niko hapa mpaka utakapokuja. Praise the name of the living God. Elijah aliambiwa utakaa kwenye kijito cha maji na utangojea hapo, kunguru atakuletea mkate na nyama. Ingawaje Elijah alikuwa anajua inawezekana kunguru akakule mkate na nyama, maana ndiyo chakula chake. Alikaa akingoja akisema, Bwana ulisema nikusubiri hapa, nitakusubiri. Na kutangazia kwa jina la Yesu aliye hai, subira yako sio ya bure. Unaweza kuitwa mjinga unaposubiri, lakini subira yako sio ya bure. Unaweza kudhihakiwa wakati wa kusubiri, lakini subira yako sio ya bure. Your patience shall be rewarded in Jesus' name. I say your patience shall be rewarded in Jesus' name. Ungelikuwa umefanya kile wengine wanafanya ukapenya, lakini ukaamua kumngojea Bwana. Nasema ya kwamba you shall rejoice. You shall rejoice because of your patience in the mighty name of Jesus. Our God is a rewarder of those that wait upon him. And in these services today, I want to share about the grace to be wealthy. Ni vyema tuelewe ya kwamba inagharimu neema ya Mungu kubadilisha maisha yetu. Praise the name of the living God. Wengine wetu mahali tulizaliwa na vile tulivyozaliwa, masomo tuliyosoma ni kidogo, wazazi wetu hawakujiweza, lakini kwa neema ya Mungu watoto wetu hawataishi ile maisha tuliishi. Nasema kwa neema yake Mungu watoto wetu hawataishi ile maisha tuliishi. Watoto wetu hawatatembea bila viatu kwa sababu sisi tulitembea bila viatu. Watoto wetu hawatalala njaa kwa sababu sisi tulilala njaa. Watoto wetu hawatahangaika na ile mahangaiko tulihangaika nayo. Watoto wetu hawatateseka mateso tuliyoteseka. Ingawaje background yetu haina ushuhuda, kesho yetu iko na ushuhuda. Ingawaje nyuma hatuna kitu cha kuelezea, kule mbele tuna kitu cha kusema. Ingawaje nyuma hatuna mifano mizuri, kule mbele tunayo mifano ya kupeana. In the name of Jesus. Leo tunapokea neema ya kufanikiwa. Jamii zetu hazitateseka tukiwa hai. Watoto wetu hawatateseka tukiwa hai. Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Mungu anabariki mapito yetu. Mungu anabariki biashara zetu. Mungu atabariki kutoka kwetu na kurudi kwetu. Hatutateseka. Watoto wetu hawataomba mkate. Watoto wetu hawatararukiwa. Natangaza tunapokea neema ya kufanikiwa, neema ya kuinuliwa, neema ya kusonga mbele. Hatutakuwa na vyetu peke yetu, tutakuwa hata na vya kupeana, tutakuwa na vya kusaidiana. Si kwa sababu tuliachiwa, ni kwa sababu ya neema. Si kwa sababu tuko na urithi wa wazazi, ni kwa sababu ya neema. Si kwa sababu tuna kazi nzuri, ni kwa sababu ya neema. Ni kwa sababu ya neema. Sema naipokea neema ya kufanikiwa in the name of Jesus. My God and my Redeemer. 2 Corinthians 8:1. The Bible says, moreover, brethren, we make known to you the grace of God bestowed on the churches of Macedonia. Verse 2, let's move on. That in a great trial of affliction, the abundance of their joy and their deep poverty abounded in the riches of their liberality. Verse 3.
For I bear witness according to their ability, yes, beyond their ability, they were freely willing, imploring us with much urgency that we would receive the gift and the fellowship and of ministering to the saints. Verse 5. And not only as we had hoped, but they first gave themselves to the Lord and then to us by the will of God. Verse 6. So we urged Titus that as he and began, so we would also complete this grace as is well in you as well. Verse 7. But as you abound in everything, in faith, as you abound in everything. I want us to read this sentence slowly. As you abound in everything, in faith, in speech. Continue. Are you reading? As you abound in everything, in faith, in speech, in knowledge, in all diligence, and in your love for us, see that you also abound in this grace also. Which grace was abounding in Macedonia is the grace of giving. Praise the name of the living God. Hatutakuwa matajiri wa imani peke yake. Nasema hatutakuwa matajiri wa imani peke yake. Hatutakuwa matajiri wa maneno peke yake. Hatutakuwa matajiri tu wa kuongea kwa lugha. Hatutakuwa matajiri tu wa nyimbo za sifa. Tutakuwa matajiri wa vitu za kupeana. Kwa sababu kanisa la Makedonia, maandiko inasema ingawaje hawakuwa na vingi, walikuwa matajiri kiasi kwamba walikuwa wanauliza Paulo, ni lini utakuja? Kwa sababu tuna vitu za kupeana. Ninatangaza in Jesus name, hatutakuwa matajiri tu wa kuinua mikono kanisani. Tutakuwa matajiri wa vitu za kupeana. Tutakuwa matajiri wa mali za kupeana. Hatutakuwa matajiri tu wa kuongea kwa lugha na kufunga na kuomba. Baada ya kufunga na kuomba, tutalisha wasio na chakula, tutapea wasio navyo. In the name of Jesus, we are abounding in the grace, in the grace, in the grace of abundance. 2 Corinthians chapter 9. Tusome huu mstari pia. Mazokobaya. Verse number 8, 9, 8. 2 Corinthians 9, 8. Look at this. The Bible says, and God is able. Somebody shout, God is able. Somebody shout, God is able. Sema kwa sauti, God is able. The Bible said God is able to make all grace abound towards you, that you always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Messiah. Lift up your hand and say, my God is able. Say like you mean it, my God is able to make all grace abound towards me, that I, having all sufficiency in all things, will have an abundance for every good work. Shout and good hallelujah. Mungu ako na uwezo wa kufanya neema iwe tele kwa maisha yetu, ya kwamba wakati wote, sema wakati wote, sema kwa sauti, wakati wote tutakuwa na vyote. Are you saying what I'm saying here? Mungu anasema niko na uwezo wa kukuwezesha wewe ya kwamba wakati wote uwe na vitu zote na uwe na utere kwa Kukuwezesha kufanya kazi zote, yaani uwe na utele. Ukitaka kujenga nyumba, uwe na utele wa kujenga nyumba. Ukitaka kununua nguo, unakuwa na utele wa kununua nguo. Ukitaka kununua shamba, unakuwa na utele wa kununua shamba. Lift up your hand and say, my God is able. Shout like you mean it, my God is able. It is the will of God. This is what I want us to know today. That it is the will of God for us to have abundance. Please hear me. Ni mapenzi kuu ya Mungu kwetu sisi kuwa na utele wa chochote ambacho tunachohitaji. Praise the name of the living God. It is the will of God. John 10:10. The Bible says that the thief cometh not but to steal, to kill, and to destroy. But I have come that you may have life and have abundance of life. Yaani katika maisha yako Yesu alikuja ili kwamba uwe na utele. Uliza mwenzako, do you have abundance? Do you have abundance? If you don't have abundance, ni kumaanisha ya kwamba hatujafikia kilele cha wokovu wetu. Kama unanisikia sema amen. Kama hatujakuwa na utele wa chochote ambacho tunachohitaji, ni kumaanisha ya kwamba katika package yetu ya wokovu bado kuna vitu hatuja download. Kuna vitu bado ziko ndani ya wokovu huu ambazo bado hatujapokea. Kuna vitu ambazo Yesu alikufia msalabani ambazo bado hatujapokea. Kuna vitu ambazo Yesu alipigiwa misumari Kalvari ambazo hatujapokea, kwa sababu anasema mimi nilikuja ili kwamba muwe na uhai, muwe na uzima na muwe na maisha yaliyojawa na utele. In the mighty name of Jesus, we receive abundance in the name of the Lord. We receive abundance in the name of Jesus. I say we receive abundance in the name of Jesus. If I tell you I have come to preach and then nikuje niimbe wimbo na haujanisikia nikihubiri, utatoka ukisema kuna kitu leo sikupokea, kwa sababu pastor alikuja kuhubiri na sikusikia akihubiri. Amina. Yesu anasema mimi nilikuja ili kwamba chochote mnahitaji muwe nacho kwa utele. Kwa sababu hiyo ninasema ya kwamba kuna vitu zilizo kwa huu wokovu ambazo bado hatujapokea, lakini nashukuru Mungu kwa sababu tunayo neema ya kuendelea kusonga mbele. Kile hatujapokea tutakipokea kwa neema ya Jehova. Chochote kilichofanya Yesu afe msalabani na hatujakipokea, natangaza lazima tutakipokea. Chochote kilichomfanya Yesu afe msalabani na hakija kuja kwetu, we are receiving it in the name of Jesus. We are taking it in the name of Jesus. Whoever is holding it, siku ya leo tutawachoma mikono walioshika vitu zetu ambazo tunastahili kuwa tunafurahia. Today we are declaring a battle against them in the name of Jesus. Today we are declaring a fight against everyone who is holding our abundance. I must have my abundance. I must have my abundance in the name of Jesus. Somebody shout, I must receive my abundance. Praise the name of the living God. Hallelujah. Paulo anasema kanisa la Wamakedonia walikuwa wanauliza, Paulo, utakuja lini tukupatie vitu? Mazia kayanda. May God raise us to those levels in Jesus' name.
Ninaomba tuwe na watu ambao Mungu anainua katika nyumba hii, ambao watakuwa wanakuja wanauliza, "Pastor, ni nini ingine tunastahili kufanya? Ni kazi ingine gani inahitaji pesa hapa? What else are we supposed to do?" Kanisa la Makedonia wanasema, "Paul, tuko na vitu za kupeana hapa. When are you coming?" I pray may God raise people in this house. May God raise people in this house ambao kazi yao itakuwa ni kutafuta mahitaji. What can we do because money is here? What can we do because the wealth is here? Mtu aseme hallelujah. Praise the name of the living God. Paulo akasema, ninawaombea ya kwamba mnapofanikiwa kwa imani, mnapofanikiwa kwa maneno, mnapofanikiwa kwa neno, mnapofanikiwa kwa kuongea kwa lugha, pia hii neema ya kuwa na vitu teretere mpaka mpate za kupeana, na hiyo neema iwe juu yenu. Na mimi nawaombea kama Paulo wa hii kanisa, nikiomba ya kwamba hiyo neema iwe juu yenu kama vile Pastor Paulo, iwe juu yenu. Hiyo neema ya abundance iwe juu yenu, kazi ya mikono yenu ikabarikiwe, mapato yenu ikabarikiwe, biashara zenu zikabarikiwe, chochote mgusacho kibarikiwe. Naomba abundance over your life. Your children will not lack. Your children will never beg. In the name of Jesus, I pray for you. May God release abundance over your life. Somebody shout amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazakayada. The church of Macedonia, they said, "Paul, tuna kidogo saa hii, but we know how to receive abundance. We are going to give what we have." Praise the name of the living God. The key to our abundance is by releasing what we have. Did you hear what I said? The key to your next level, funguo ya kuingia hatua ingine katika mapato na maisha yako ni kukuachilia kile ambacho uko nacho. Kanisa la Makedonia lilijua siri hii, wakasema, "Paul, we have little here, but we are going to release it because we know our God is able to make us grace abound upon us, that always in all things we shall abound in every good work." Praise the name of the living God. Nasema Bwana Yesu asifiwe. I pray that this grace will abound upon this church. Ninaomba ya kwamba hakutakuwa na mtu katika nyumba hii akosaye kitu cha kupeana. Hakutakuwa na mtu katika nyumba hii asikiaye ni wakati wa kupeana anasikia wasiwasi kwa roho. You shall have an abundance in Jesus' name. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. For God, siri moja ya Mungu kwa watu wake. That's why we are giving the Holy Spirit. Roho Mtakatifu, Biblia inasema ndiye ajuaye mawazo ya Mungu kutuhusu. Are you with me? Roho Mtakatifu hujua mawazo ya Mungu kuhusu maisha yetu. Na kile Roho Mtakatifu hufanya ni kwamba anakuja, ana prompt, anatuchochea tufanye kile tunastahili kufanya ili kwamba tufungue malango ya mbinguni. Are you hearing what I'm teaching here today? Mbingu haitajifungua, mbingu hufunguliwa. Hey. Ndio maana Mungu anaambia Joshua, "Moses my servant is dead. But you Joshua, be strong and be courageous. Pick up the word, keep it in your mouth, keep it in your heart, and then meditate it upon it day and night, and you shall make your way prosperous." Let me tell you, vitu za mbinguni ni wewe utaziachilia. Kuna abundance ya mbinguni, kuna abundance ya kiroho, kuna abundance ya ufunuo, kuna abundance ya kila kitu mbinguni, kuna abundance ya utajiri, lakini ni wewe utaachilia sehemu yako.
Haleluya. Roho Mtakatifu akijua ya kwamba kuna viwango za kiroho Mungu anataka kukupeleka, Roho Mtakatifu huja ndani yako, anaanza kuchochea kufunga, anakuchochea kuomba. Unakaa siku haujakula na usikii njaa, unashindwa kwani iko nini? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ameona mahali Mungu anataka kukupeleka na anajua lazima ufungue hiyo mlango. Anaweka mzigo ndani yako ya kufunga na kuomba, kwa sababu anajua mawazo ya Mungu juu ya maisha yako. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hata vile ulilandi Nanyuki haujui. Amen. Kumbe Roho alijua kuna shamba yako Mungu anataka kukupea Nanyuki, lakini ukiwa uko Gishagi hautawahi kuipata. Nafikiria mimi hata sijui niliingiaje Nanyuki. Let me tell you, walk with God mpaka uelewe kwa nini uko Nanyuki na sio Taita. Kwa nini uko Nanyuki na sio Migori? Lazima kuwe kuna kitu ambacho kiko katika mawazo ya Mungu kukuhusu ambacho kimeshikana na Nanyuki. Ndio sababu Mungu alikuongoza, akakutoa kwenu, akakupitisha mitaa na miji, akakufanya uwe Nanyuki. Mimi ninaomba Mungu, may the abundance of Nanyuki be released to the children of God in the name of Jesus. Wengine wetu hata transfer umetafuta ikashindikana. Haleluya. Kuna watu hapo wamejaribu kuhama Nanyuki ikakataa. Kwa sababu Mungu anakupenda, anajua utajiri wako, maisha yako itafanikiwa hapa. Anasema hapa hautoki, hapa sikuachilii, wewe ni mtoto wangu, sitaki uende kule kwingine, sitaki uende Nairobi watu waanze kukuhurumia, utakaa hapa maana mali zako ziko hapa. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Sema haleluya. Let me tell you, Roho Mtakatifu anajua utajiri ambao Mungu ako nao kuhusu maisha yako. Roho Mtakatifu anajua. Najua kuna saa ingine Roho Mtakatifu anaangalia hata vile tunavyotembea, anatuhurumia. Anauliza, wewe unajua unastahili kuishi wapi? Haleluya. Juzi unapita nyumba mahali, unaangalia, unaitamani. Hii unauliza, hii nani alichora hii? Nani alijenga hii? My goodness. Kumbe inawezekana hiyo ndiyo nyumba yako. Haleluya. Inawezekana. Lakini saa hii uko kwa nyumba mahali ya mbao. Naona mtu anapita na gari kubwa, unasema Jesus, Jesus, Jesus. Hiyo ni gari ama ni ndege imetembea kwa barabara? Kumbe inawezekana ni Roho anakuambia that is your car. That is what belongs to you. Roho atafanya namna gani? He shall prompt you to do what you are required to do, to open the heavens to receive what is yours. Ndio maana Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu anafanya kazi pamoja. Roho anajua mawazo ya Mungu, anaweka hiyo mawazo ndani yako. Yesu akasema, chochote mtakachoomba kwa jina langu. Yesu yuko hapa anangojea, maana anajua Roho amejua kile Mungu anataka kukufanyia. Yesu anakaa hapo anangojea, anangojea tu useme Father in the name of Jesus. Yesu aseme kazi yangu sasa imeanza hapa. Hallelujah. Name. I pray may the Spirit of God reveal to you what is yours in the name of Jesus Christ. Roho anajua kile Mungu anastahili kufanya kwa maisha yako 2022. Hallelujah. Unapotembea na yeye, unapotembea na yeye, anakuonyesha vitu. Yesu yuko pale anangojea tu kusikia in the name of Jesus I pray. Alafu aseme kazi yangu sasa ndiyo hiyo. Jesus said, when you pray to the Father in my name, whatever you ask shall be given unto you. And I pray today, chochote tutakachoomba hapa in the name of Jesus, may it be done for you in the name of the Lord. May it be accomplished in your life in the name of Jesus.
And because the Spirit of God knows the riches, the wealth that God wants us to have, that's why He prompts us to do what we are supposed to do to receive that wealth. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu anajua utajiri wako ulio mbinguni. Na wengine wetu tukicheza, utafika mbinguni. Na unajua Yesu alisema vitabu zimeandikwa. Yesu alisema nilikuja kutimiza kilichoandikwa juu yangu. Kumaanisha ya kwamba kabla haujazaliwa kitabu chako kilikuwa kishaandikwa. Are you hearing what I'm saying? Kabla haujazaliwa kitabu chako kilikuwa kishaandikwa. Kabla haujakuja Nanyuki, maisha yako Nanyuki ilikuwa ishaandikwa. Haleluya. Yesu akasema nimekuja kutimiza kilichoandikwa kwenye kitabu changu. Mbinguni kuna library. Angalia mtu mwambie mbinguni kuna library. Na tukifika huko, ninaamini Mungu atakupatia uwezo wa kusoma kitabu chako. Amen. Ninaamini ile library itakuwa open. Halafu utaenda uone kitabu hapa imeandikwa Peter Irungu Maina. Useme wacha nisome hii, my Jesus. Ukianza peji za kwanza tano, yaani tano peke yake. Maana Mungu anasema niko na mawazo mazuri juu yako. Yaani uanze kusoma uone ni nini Mungu alikuwa ameandika juu yako. Kumbe alikuwa amesema akimaliza form 4 within 2 years atakuwa millionaire, my Zakara. Within 3 years, mwaka huu na huu atakuwa na ploti 5. Mwaka huu mwingine atakuwa ameanza kujenga manyumba. Wengine watasema Mungu, inawezekana nirudi huko nifanyafanye kidogo. Sababu wengine tukifika tutachanganyikiwa. Are you hearing what I'm saying here today? Wengine unaweza fungua peji za kwanza 5 peke yake, uambie Mungu na vile nimetesekea huko Bwana. Haleluya. Mimi ninaomba kilicho chetu kipate kuachiliwa. May we live in our abundance in Jesus' name. May we live the kind of life we are supposed to live in Jesus' name. May we become the people that God has purposed for us to become in the mighty name of Jesus. Na kwa sababu Roho anajua jinsi ya kurelease utajiri wetu ulio mbinguni ni kupitia kutoa. Ndio sababu wengine wetu, ndio maana huwa ninakuambia tunaposema ni wakati wa sadaka na hauna, wengine watu wanasikia vibaya. Si vibaya kusikia vibaya. Are you hearing what I'm saying here? Ni vizuri kusikia vibaya, kwa sababu kile kinakufanya usikie vibaya ni kwa sababu hiyo siku kuna kifunguo chako ambacho haukuwa nacho. Amen. That's why the Spirit of God gives us the grace. Jesus has given us the grace. Anasema abound in the grace of giving. Kwa sababu anajua as we give we are releasing our wealth in heaven. Praise the name of the living God. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Why has God released this grace? For a few minutes, let me share with you a few points here. Kwa nini Mungu ameachilia hii neema ya kutoa katika maisha ya mwanadamu? Because it is by grace. Hakuna mtu anataka kuachilia vitu zake, kweli ama uongo? Hakuna mtu anataka kutoa vitu zake ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. We just give by grace. Hallelujah. It is the grace of God that prompts us to give, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua as we continue to give, there are things we are unlocking in heaven. I will share this in this service, the next service, by the grace of God. Na leo tutakuwa tunaomba hapa, sema amen. Chochote ambacho kimezuia our abundance, I am believing God that we are releasing our abundance today in Jesus' mighty name. Somebody shout amen. Listen, why God gives us the grace to give. Number one is to build his character in us.
Ni kujenga tabia ya Mungu. Mungu anaachilia hii neema juu yetu ili kwamba tabia yake ijengeke ndani yetu. God is God because he is a giver. When we give, we are building the character of God in us. We are becoming like God. The Bible says you are gods, the children of the Most High. You are gods, the children of the Most High. You are gods. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. So when we give, tunapotoa vitu zetu, tunapotoa mali zetu, tunajenga tabia ya Mungu ndani yetu. Tunadhihirisha Mungu ndani yetu. John 3:16, the Bible says, what God so loved the world that he gave. Tabia ya Mungu ni ya kupeana. Sema haleluya. Tabia ya Mungu ni ya kupeana. Tabia ya Mungu ni ya kupeana. Like God. That's why the Bible says you are gods. Hallelujah. I thought I could be given this scripture. I don't know. Sijui siku hizi tumeenda wapi na kunipea scripture hapa. You children of the Most High. Maandiko inasema, but you die like mere men. What? Hallelujah. Inua mkono wako, sema whatever I receive it in the name of Jesus. As we give, Romans 8:31. Tusome Romans 8:31. Romans chapter 8 and verse number 31. Quickly, please, because of time. We are going quickly, quickly, quickly. What thing shall we say to these things? If God is for us, who can be against us? Look at verse 32. Mstari wa 32. He who did not spare his own son, but delivered him up for us all. Hakukataa na mwanaye. What is that that he shall not give us? This tells us that God is a giver. Praise the name of the living Father. I say God is a giver. Hakuna, God is a giver. And whenever we begin to give, the Holy Spirit is prompting us to be like God. Mfano wa Mungu ni wa kupeana. Mtu ambaye verse 7 of Proverbs 23, I believe so. Look at this. Let's get it in not eat the food of a stingy man. Ya mtu mkonongamu. Angalia mtu mwambie usikule chakula ya mtu mkonongamu. Sio mimi nasema, ni Biblia. Angalia mtu. Usitamani vitu zake. Of man who is always thinking about the cost. Ni ya nini? Haya, kwani hii pesa, hii chai ni hiyo pesa yote? Imagine hata pesa yangu sasa imeisha, hata sijui nitaenda nyumbani aje. Is the man is not with you. Eat and drink, he says to you, but his heart is not with you. Kumaanisha ya kwamba sio kawaida ya wanadamu kupeana vitu. It requires the grace of God. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. It is not ordinary kusikia mtu amekuja na vitu zake na kupeana. It is by the grace of God. Na Roho Mtakatifu anajua anyweshaye watu wengine maji naye atanyweshwa. Ndio maana Roho Mtakatifu huweka ndani yetu the desire to give, kwa sababu